Yes, bana, moja ya stori ambayo imechukua headline kubwa sana kunako mitandao ya kijamii ni sambamba na marafiki hawa wawili kuweza kukutana. Nikukumbushe tu ya kwamba kumekuwa na maneno mengi sana watu wanazungumza kati ya CLAMVEVO sambamba na rafiki yake Shadow, moja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya Bongo Movie ama tasnia ya comedy. Nikukumbushe tu ya kwamba kipindi CLAMVEVO anajitafuta, kipindi ambacho CLAMVEVO anatoka, miongoni mwa marafiki ambao aliweza kuwa nao kipindi hiko ni sambamba na Shadow. Baadaye aliendaenda Shadow kama kawa haonekani hivi ama haonekani karibu, haonekani kuwa karibu na Clam, watu wakaanza kujaji imekuwaje, mmegombana au kama kuna chochote kile, ili mradi tu watu walikuwa wanataka wafahamu wajue. Mwisho wa siku bwana, leo wameweza kukutana marafiki wawili kati ya Shadow dhidi ya CLAMVEVO, na kuna mengi ambayo wamezungumza. Miongoni mwa mambo ambayo wameweza kuzungumza ni sambamba na kuweza kufanya kazi kwa pamoja, na hapa ndipo ambapo walikuwa wanaweka sawa mipango yao. Ni CLAMVEVO kushoto akiwa na Shadow, mmoja kati ya waigizaji ambao wameshafanya vizuri sana kwenye tasnia hii ya kiwanda cha Bongo, yani cha Bongo Movie, niseme hivyo. Na hapa ndivyo ambavyo jinsi walivyokuwa wanazungumza, wanajaribu kuweka sawa, wanajaribu kuteta. Hapa kaongezeka na Bailamu. Bailamu amekuwa amekaa kati, kulia yupo Shadow na kushoto yupo CLAMVEVO akiwa kwenye moja ya pati ya mwigizaji mwenzao ama ya dada hao ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Eliza Mideko. Tunafahamu tu ya kwamba huyu wa katikati ambaye ndo Bailamu, yeye alikuwa ndiye bosi kwenye movie yao ile ya Big Boss. Hebu msikilize Shadow hapa kitu ambacho anakizungumza.
Hujaonana?
Bana, harakati. Nakwambia nikija mjini tutaonana mwanangu, alafu harakati kaka.
Kimya. Bwana, ukaribu wako wewe na Eliza Mideko upoje?
Eliza Mideko, kitambo bro, kitambo sana. Sisi tulikuwa tupo wanne. Nilikuwepo mimi, Kramu, Kimu na Eliza Mideko. Si umeelewa? Kitambo, yani weusi vibaya mno.
Enzi hizo mnajitafuta.
Enzi hizo tunajitafuta. Kwa hiyo huyu ni ndugu yetu. Ndio maana hata kama nipo mbali kiasi gani lazima nije. Yeah.
Lakini mpasuko ule ulisababishwa na nini? Kwa sababu ukiangalia kapo yenu ilikuwa moja kati ya kapo ambayo kama mngeendelea mpaka sasa hivi bila shaka mngekuwa mbali zaidi hapa mlipo. Mgawanyiko, wewe umeenda huku, Eliza ameenda huku, mwisho wa siku Klamu kaenda huku, hatimaye Klamu na Eliza wamekutana, wewe uko pembeni. Nini ambacho kimesababisha muwe mbali hivi?
Ubize wa kazi. Ubize wa kazi. Wao wapo bize na mimi nipo bize. Kama nakumbuka nilikwambia nipo shamba. Nilikuwa na shoot huko na yeye Klamu alikuwa shamba na shoot. Kwa hiyo hatuonani. Kama mimi bado sijarudi kutoka shamba. Kwa hiyo sasa kama bado sijarudi, alafu sasa yeye tayari amerudi. Ina maana unaona tunavyopishana hapo. Yeah, lakini hakuna chengine kinachoendelea kibaya.
Sawa, tuzungumzie kazi zako. Una kazi mpya sasa hivi, Kaburi nini ile?
Chini ya kaburi.
Chini ya Kaburi.
Yeah.
Mwendelezo wa stori zile zile za kutishatisha.
Mwendelezo wa stori za kutisha, lakini pia nikivunja kambi kule nitakuja huku town, tutapiga piga kidogo, tutarudi tena kijijini, hivyo hivyo tutakuwa tunachanganya radha kidogo.
Kabla ile Kaburi ulikuwa na movie pale inasema Kivumbi kama sikosei.
Yeah.
Mwitikio upoje? Kivumbi hii Kaburi inaendana na Kivumbi ama kidogo watu kama wameipenda zaidi ama wameikataa?
Watu wameipenda zaidi Chini ya Kaburi, na mimi nashukuru sana Waafrika wenzetu wanajaribu kutusapoti, hata waliokuwepo ng'ambo wanatusapoti sana. Yaani wanatuonyesha ile hali ya kwamba sisi tunaweza. Wanafuatilia kazi, tukiachia comment za shazi, si unajua zile. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana. Wanatusapoti kwa kweli.
Hivi hizi movie ni rahisi sana kutunga?
No, sio rahisi, na ndio maana sio kila mtu anafanya. Tunafanya wachache kwa sababu sio rahisi. Yeah.
Kama Klamu unaona yeye movie yake ya Snake Boy ilitisha sana, lakini sasa hivi kaja na hii watu kama wamekataa fulani hivi.
Yeah, Snake Boy ilikuwa hiti. Snake Boy hiti. Yaani Snake Boy imehiti kama Kirikou ilivyohiti.
Mji mzima unaijua.
Yeah, ile hatari sana ile. Lakini hii hapa hii kidogo nafikiri labda upepo tu umenani, lakini nafikiri itakaa sawa kwa sababu pia naona inazidi kupanda. Unaona ina one day ina laki, si ndio? Yeah. Hii mistake ya mwisho ambayo amepandisha. Kwa hiyo zinapanda.
Shadow, wewe ni mmoja kati ya watu ambao watunzi wazuri sana wa story. Ukiona story ya mapokezi ya Mistake ya Klamu na Snake Boy, unaona kweli watu wameelewa hiki kitu?
Kuna unajua sisi tunapokuwa tunafanya sio kama tuna muda mwingine sio kama tunajua kwamba watu nikiwaletea hiki watakikataa. Muda mwingine inatokea tu automatically na ile pia inaenda. Sasa mtu anapata one day laki, unasema iendi, inatembea sana sana. Yeah, kwa hiyo
Wewe kama ungepewa nafasi ya kumshauri ungemwambia aendelee tu kufanya hiki anachokifanya.
Kama ningepata nafasi ya kumshauri afanye kama hii hapa ambayo anaifanya, lakini kama haiendi abadilishe tu nyingine.
Sawa, mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Kuna watu wanaamini ya kwamba kazi bila kiki haiendi. Nadhani fahamu wewe ni miongoni wa hiki kitu ambacho watu wanasema.
Ya, ni kweli kazi bila kiki haiendi kwa nchi yetu hii. Wengi watawadanganya, watawaambia oh, sijui bila kiki inaenda sijui na wewe angalia watu wote waliofanya kiki saizi wapo wapi? Kwa hiyo kiukweli kabisa ukiangalia ni kweli ukifanya kiki unaenda. Lakini wengi watadanganya, mimi sifanyi kiki, sijui nini.
Shadow mbona afanye kiki?
Oh, mimi sio vitu vyangu.
Lengo si twende, lengo twende mjini. Tuna busi chochote, mara kufa, mara kufanya hivi, kupewa, kutoa mimba, kukataa mtoto na unatelekeza vitu kama hivyo.
Mimi sio vitu vyangu. Ya, mimi kama itatokea basi iwe kwenye maisha yangu kweli, sio kwa ajili ya kuitafuta. Ya.
Lakini vitu vya kiki wewe hapana.
Hapana. Hapana, hapana.
Sawa, neno la mwisho kwa Eliza Mideko.
Eliza Mideko bwana, sisi mpaka tumeacha mambo yetu tumekuja hapa, manake tunamheshimu sana, na hii ni alama nzuri ambayo waliacha huko nyuma tulivyokuwa tunaishi, si ndio? Tungekuwa tuna ubaya, manake mimi nisingekuja hapa. Ndio hivyo. Kwa hiyo Eliza Mideko ni mtu safi.
Mashabiki wamemisi sana chemistry yako na Clam.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na leo tumeonana hapa, tumekumbatiana, watu wanaangalia, hey, imekuwaje tena?
Kumbe wanajuana, wengine hawajui bwana.
Ya, kumbe huyo ambaye hajui kama mimi na yule bwana tunajuana. Sijui atakuwa kazaliwa mwaka gani. Lakini nimefurahi sana.
Kikazi lini mtakutana?
Kikazi tutakutana kwa sababu mimi pia natarajia kurudi town. Natarajia kurudi town kesho kutwa nafikiri navunja kambi shamba.
Utamani hata siku moja kuwa na movie afu kumuita Clam?
Hiyo ipo kwenye mipango hivyo, na tunaweza tukatarajia muda wowote kuanzia sasa. Yeah.
Shadow, kuna kipindi tuliwahi kufanyia interview ukasema kuwa unaamini katika uchawi na ulisema ulilala ukakuta umenyolewa nywele kichawi, ukasema utaenda kwa mganga alafu ukimbaini mtu aliyefanyia hivyo utamchana. Tuambie, ulienda kwa mganga na ukambaini mbaya wako?
Mimi nilisahau kuuliza hicho kitu.
Kuna kitu kimoja bwana, mimi bado sijapata mganga ambaye namwambia. Unajua mimi nataka mganga ambaye nikimwambia wewe mganga, nikifika kwanza pale yeye ndo aanze kuongea mambo yangu. Si unajua zile. So mimi eti ndo nianze kumwambia bwana wewe mimi nina kitu Sasa mganga wewe bado sijampata.
Wewe kwa mganga ukwenda?
Kwa mganga nilienda, lakini sasa wewe mganga hajaniambia mimi mambo yangu. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo tuseme Shadow naamini katika uchawi.
Naamini kwa sababu mimi nililala nikaamka nikakuta nywele zimenyolewa na niliwaonyesha kipindi kile na mpaka leo hazijaota. Nani tu ndio maana kuna dawa nimeweka kwenye nywele.
Yote kweli hazijaona.
Nitawaonyesha next interview.
Bwana, shukrani kwa time yako.
Au vipi? Na mpaka leo hazijaota. Nani tu ndio maana kuna dawa nimeweka kwenye nywele.
Yote kweli.